Katika maeneo ya kusini mwa Nyanza pamoja na bonde la Ufa wanahofu kwamba huenda maeneo hayo yakakumbwa na uhaba wa chakula mwaka huu. Mahindi yao yamepata ugonjwa ambao hata watafiti wanasema hawauelewi. Ugonjwa huo umeathiri mimea yao kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Hussein Mohamed anaarifu.
Imekataa kumea kabisa, imeharibika kabisa, uoni? Iko sasa futi 2 tu, mbili peke yake.
Kaunti ya Nyamira, eneo la Borabu, mkulima Daniel Rongito ni dhahiri amezama katika lindi la mawazo yasiyokuwa na suluhu.
Hakuna kitu. Imeharibika kabisa. Imeharibika.
Kwa mara nyingine tena hataweza kuvuna mazao kama ilivyo ada yake, si kwa sababu ya hali ya anga, bali mmea huo wa mahindi umelemazwa na ugonjwa wa mimea ambao kwa muda zaidi ya miaka 3 umebaki tu kitendawili kwa wakulima na hata wataalam.
So what we have are mitigating steps to see that the disease does not spread.
Ugonjwa huu unahusishwa na majani kubadili rangi na kuwa ya njano pamoja na kukauka kwa bua la mahindi. Uliripotiwa kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Longisa, kaunti ya Bomet mwaka wa 2011. Sasa madhara yake ni bayana katika kaunti za Nyamira na Kisii.
Mwaka wa 4 napanda naungua, napanda naharibika.
Takwimu katika Wizara ya Kilimo zinadhihirisha kuwa zaidi ya ekari 1800 zimeathiriwa katika kaunti ya Kisii.
This disease reduces maize yields even up to 100%.
Lydia Kirandi na Mary Kemunto wamelazimika kutafuta mbinu mbadala ya kujitafutia riziki.
Tukaona acha tupande viazi, tukaachana na kazi ya kupanda mahindi juu unapanda ugonjwa mahindi haikui.
Nime lose hope. Juu mahindi ilikuwa inatusaidia, hata tulikuwa tunauza, tunasomesha watoto. Sawa, wacha tubadilishe.
Huku watafiti na wataalamu wakijizatiti pakubwa kujaribu kufahamu chanzo na suluhu katika ugonjwa huu wa mimea, tahadhari imetolewa kwa mbolea inayotumiwa na wakulima.
Those people sell fertilizer in the open air market, they are selling adulterated fertilizer.